Ndugu zangu, nchini kwetu Tanzania hivi sasa kuna matukio mazito, makubwa na mengi. Kuna mauaji makubwa dhidi ya raia yanayoendelea hapa nchini. Kila siku ni jambo la kawaida mara kwa mara kuokotwa maiti za watu ambao wameuawa. Lakini vile vile viongozi kadhaa wametekwa na kutoweka. Lakini vile vile nyumba za ibada kama vile misikiti zimekuwa zikishambuliwa kwa silaha za moto. Viongozi wa dini na hasa maimamu wamekuwa wakiuawa hadharani, na viongozi mashuhuri wa vyama vya siasa na taasisi za dini vile vile wamekuwa wakishambuliwa mashambulizi makubwa yenye lengo la kuwaua kabisa. Lakini pia Watanzania hivi sasa wamekata tamaa juu ya usalama wao, wanaishi katika hali ya hofu kubwa. Haya ni baadhi ya matukio ambayo yanayoendelea hivi sasa hapa nchini kwetu Tanzania. Jambo la kuzingatiwa ni yale matarajio ya wananchi na mtazamo walionao sasa. Matarajio ya wananchi ni kwamba kwa kuwa kuna serikali, basi yasingeweza kutokea haya ambayo yanatokea hivi sasa, aidha kwa kufanywa na serikali yenyewe au kwa kufanywa na kile kikundi kinachoitwa cha watu wasiojulikana. Kukosekana kwa matarajio haya kumejenga mtazamo fulani kwa wananchi. Baadhi ya wananchi wamekuwa wakihisi kwamba huenda pengine matukio haya kwa namna moja au nyingine vyombo vya dola vinahusika haya yanayoendelea sasa. Na mtazamo huu sisemi mimi tu kwamba upo katika jamii, sisemi peke yangu, lakini hata viongozi wa dola wanajua hivyo. Kwa mfano, wakati fulani mkuu wa jeshi la polisi alipokuwa anazungumzia maiti zinazookotwa kwenye viroba, alisema kwamba kuna baadhi ya wananchi wana mtazamo potofu kwamba huenda kwamba watu hawa wanauliwa na vyombo vya dola. Kwa hivyo hiyo kwamba jamii ina mtazamo huo kwamba kwa namna moja au nyingine kwamba vyombo vya dola inawezekana vikawa vinahusika na hali inayoendelea sasa nchini Tanzania. Sio kwamba ni sisi tunafahamu hivyo, lakini hata kwa upande wa dola yenyewe inafahamu hivyo. Sasa swali la msingi sana ni kwa nini wananchi wamekuwa na mtazamo huu? Hilo ndio swali la msingi na la kuzingatiwa. Wananchi wamekuwa na mtazamo huu kulingana na picha walionayo, kulingana na watawala wanavyoiendesha serikali. Hiyo ndio imepelekea wananchi kuweza kuwa na mtazamo huu dhidi ya vyombo vya dola au dola. Wananchi wamekuwa wakishuhudia jinsi ambavyo baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani, baadhi ya viongozi wa taasisi za dini, wale ambao wanaikumbusha serikali wajibu wake, wakiandamwa na vyombo vya dola. Na takriban viongozi wengi ambao wamekuwa wakiikumbusha serikali wajibu wake wamekuwa wakifikwa na mambo mazito sana, mengine yanawachia vilema vya kudumu na yanakaribia kupoteza uhai wao.
Miongoni mwa hao ni mimi ambaye nimewahi kushambuliwa kwa kupigwa risasi hadharani mwaka 2013, lakini kwa sasa ni rais wa chama cha wanasheria nchini Tanzania na mbunge Mheshimiwa Tundu Lissu, ambaye naye amefikwa na madhara makubwa yaliyokuwa anakaribia kupoteza uhai wake na bila shaka atamwachia kilema cha kudumu. Lakini vile vile serikali imekuwa ikizuia uhuru wa demokrasia kwa vyama vya upinzani, kama vile kufanya mikutano ya hadhara, kufanya maandamano ya amani. Mbunge haruhusiwi kufanya siasa nje ya jimbo lake na mambo mengine mengi yanayofanana na haya yamekuwa yakiendelea dhidi ya viongozi wanaokumbusha serikali na hasa baadhi ya viongozi wa taasisi za kidini na baadhi ya viongozi wa vyama, hasa vyama vya upinzani. Lakini vile vile kuna kauli nzito ambazo zimekuwa zikitolewa na viongozi. Kwa mfano, kuna kauli kama zile kwamba tunapongeza spika kuwafukuza kule bungeni kwa sababu kule wanakinga. Kwa hivyo iendelee hiyo, kwa sababu wakija huku nje wakisema hawana kinga tutawashughulikia. Statement kama hizi ni katika mambo mazito ambayo yamekuwa yakitolewa. Kwa hivyo utaona kwamba picha hii walionayo wananchi ndio ambayo inawapelekea kujenga dhana kwamba kwa namna moja au nyingine huenda hali ambayo inaendelea sasa hivi nchini isiyokuwa kawaida, kwamba dola inahusika kwa namna moja au nyingine. Ndugu zangu, haya niliyozungumza ambayo yamepelekea wananchi wakapata hiyo picha na ambayo dola imekuwa ikifanya dhidi ya baadhi ya viongozi na dhidi ya baadhi ya vyama vya siasa ni mambo ambayo yapo kwa mujibu wa sheria. Sheria inaruhusu na ni mambo muhimu katika jamii, ni fursa ambazo zimewekwa kwa mujibu wa katiba zinazowezesha wananchi kuweza kupata haki ya kuelewa mkubwa wa mambo muhimu kama ya nchi yao, na vile vile katika masuala ya namna ya kuweza kupata uongozi bora. Haya yamekuwa yakizuiliwa, wananchi wanaona, na haya yamekuwa yakiwafika niliyozungumza baadhi ya wananchi wakiwemo viongozi wa vyama vya upinzani, na haya yamefanyika kinyume cha sheria. Kwa hivyo hii picha walionao wananchi ndio ile inapelekea kujenga dhana kwamba pengine kwa namna moja nyingine dola inahusika na hali ambayo inaendelea.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 5065, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.